Unataka dawa ya mapenzi? Ni very simple. Unataka unayempenda huwa na uhakika naye umshike, ila kitu ambacho nakufundisha usije ukafanya vibaya, usije ukamtengeneza alafu after hapo ukaanza kumdharau, kwa maana ukifanya hivi atakupenda sana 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 zaidi ya sana. Kwa hiyo wewe inabidi uwe na maamuzi sahihi. Bora umwache tu mtu awe huru kuliko mfunge alafu ushindwe namna ya kumcontrol. Ujue anakupenda mpaka atakela, atakung'ang'ania mpaka atakela. Kama utaweza kucontrol hiki, basi nakufundisha dawa ya kufanya. Wanafanyaje? Tafuta mshona nguo. Ule mshona nguo, chukua zile miba yake, chukua na mizizi yake, ikaange. Yani kaanga mpaka iwe nyeusi. Baada hapo, chukua na jasho lako wewe mtoto wa kike, ama chukua na jasho lako wewe baba wa kiume, si umeelewa? Ama kaka ama brother, chukua weka kwenye ule unga mweusi ambao wa mshona nguo, zile miba zake na yale mizizi yake. Baada ya hapo, andaa chakula kizuri ambacho unahisi huyo mtu wako anakipenda. Kaa naye, kinuie kwamba okay, hii ni mshona nguo, ukipita tu na kung'ang'ania, basi mtu atapokula hiki chakula asiniache, aning'ang'anie, yani asiwaze chochote zaidi ya mimi. Chukua ile dawa weke kwenye kile chakula ambacho utakula na huyo mtu wako ambao umemlenga. Bro, naomba ama dada yangu, naomba usifanye kwa ubaya. Usifanye kwa ajili ya kwenda kumdangia mtu. Usifanye kwa sababu ya kwenda kuchukua hela yake. Fanya kama una upendo wa kweli. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanafanya kwa ajili ya kutuliza ndoa zao, sio wanafanya kwa ajili ya kufanya kama mtaji. Mtu ukishamfanyia hivi, kumbuka akili yake haiwazi chochote na kuwaza wewe. Sasa wewe inabidi uwe control, yani kwamba umcontrol, umpeleke sehemu salama. Usiwe mbinafsi kwamba unamfanyia hivi kwa ajili yako wewe, yani kwamba nitachomuomba hanipe. Hivi usifanye. Na nitaiamuru hii dawa isifanye kazi kwa wale ambao wenye nia mbaya na watu. Mfanyie mtu wako ambao unaamini huyu mtu wangu mimi nitamcontrol, kwa maana hataona popote zaidi ya kwako wewe. Hata pia linakutesa. Fanya hivyo bwana. Hii ndio maana halisi ya Manyanda African Power, kwamba asili hajatuacha, ile ndio umeiacha. Unaponitafuta mimi, nitafute kwa ajili ya hela. Haya mengine baki hapa hapa, mimi nitakusaidia bure pasipo kutumia gharama. Au mshona nguo hujui? Nadhani umeiona picha. Fanya hivyo, utakuja kunishukuru. Shukrani sana.